Kama wewe upendi Ruto, kaa hivyo. Kuna wale wanampenda bwana. Kama wewe upendi Raila, kaa hivyo. Kuna wale wanampenda bwana. Kama wewe upendi Pastor Ezekiel, kaa hivyo bwana. Kuna wale wanampenda. Kuna wale wanapenda Ruto, kama mwanamke anapenda Ruto mpaka ameandika kwa mkono yake. Ameandika hapo Ruto the fifth. Ameandika hapo Ruto the fifth. So utasema nini? Kuna wengine wameandika kwa mapaja Ruto the fifth. Kuna wale wameandika kwa matako Ruto the fifth. Kuna wale wameandika kwa kifua Ruto the fifth. Kuna wale wameandika matatu kila mahali. Kuna wengine wameandika kwa chest. We kama upendi Ruto, nyamaza. We kama upendi Raila, nyamaza. We kama upendi Pastor Ezekiel, nyamaza. Kuna wale wanapenda bwana, wanakufa wakisikia jina yao unaongea vibaya, wanakufa wakisikia unasema vibaya. So angalia huyu dada amevaa nguo ya yellow, amevaa vitu za yellow, ameandika hapo Ruto. Hata hii rango ingekuwa yellow angeweka the yellow. Ruto the fifth, yeah. Yeah, what, alafu jamaa hapa anaita Omwambamba. Omwambamba anauliza hivi, how is the doing between? How is the doing between? How is the doing between? Omwambamba anauliza, how is she doing between? Omwambamba anauliza, how is she doing between? How Omwambamba anauliza, how is she doing between? Omwambamba anauliza mzuri sana, swali nyeti. How is she doing between? Between what? Between the leg. Yeah. Wacha nikuwekee swali. Mama anauliza how is she doing between the leg? Kwa sababu kama hii tatu imeandikwa hapo kwa mkono, kwani hii tatu iko kwa paja? Kwani hii taja iko kwa mguu? Kwani hii taja iko kwa kifua? Kwani hii taja iko kwa matako? Huh? Hao ndio watu wa bottom up. Hao ndio serikali inapeleka vizuri. Hao ndio sasa wananunua gas ndogo 500. Hao ndio ushuru jangezwa. Hao unajua, hao ndio wana wavaa wivu, jangezwa wivu, kucha fake. Kali ni tamu.